Karibu katika kipindi cha neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kusikia neno. Mungu, kalihuishe neno hili liwe ni neno lako lililo uzima, neno lako lililo hai, ili kila mtu ambaye analisikia neno hili akapate huo uzima ambao umo katika neno lako, katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho heri mwenye moyo safi. Heri mwenye moyo safi. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 8. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 8. Mstari huo wala sio mrefu, ni mfupi sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Moyo safi ambao tunajifunza habari zake mahali hapa siku ya leo, sio moyo huu ambao tumeuzoea unaosukuma damu, ambao ni kiungo cha mwili kinachosukuma damu. La hasha. Lakini moyo huu ni ile nafsi iliyoko ndani yako yenye uwezo wa kufahamu, ile nafsi ambayo ina utashi wa kufanya mambo, ile nafsi ambayo ina uwezo wa kuhifadhi mambo unayoyaona na kuyasikia na kujifunza, nafsi ambayo inahisi na kukufanya uwe kama jinsi ulivyo katika tabia yako, mwenendo wako na matendo yako, jambo ambalo linalotokana na moyo wako kule ndani, jinsi ulivyo. Heri wenye moyo safi. Moyo safi, nafsi yako ya ndani yenye uwezo huo ambao tumezungumzia hapo wa kufahamu na utashi, kuhifadhi mambo na kuhisi mambo na kumfanya mtu kwa nje aonekane vile jinsi alivyo. Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi ya 24 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Moyo mweupe ndio moyo safi. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa hiyo tunaona tena moyo safi pia unaitwa ni moyo mweupe, usiokuwa na hila ndani yake, usiokuwa na waa au jambo lolote lisilofaa ndani yake. Moyo safi. Na mtu mwenye moyo safi au moyo mweupe, tunaona hapa kwamba huyo ndiye atakayepanda katika mlima wa Bwana. Huyu ndiye atakayesimama katika patakatifu pake Mungu. Mtu atakayeonana na Mungu, mtu atakayemwona Mungu. Heri. Neno heri kama nimekuwa nikielezea wakati wote linatokana na neno blessed katika Kiingereza, ikiwa na maana kwamba amebarikiwa. Kwa hiyo hapa tungesema kwamba amebarikiwa mtu yule mwenye moyo safi. Heri, amebarikiwa mwenye moyo safi. Kwa hiyo baraka za Mungu zinaambatana na moyo safi, Baraka za Mungu zinaambatana na moyo mweupe kama tulivyoona hapa katika mistari hii katika Zaburi. Maandiko yanasema kwamba atapokea baraka kwa Bwana huyo mwenye moyo safi, huyo mwenye moyo ulio mweupe. Yeremia sura ile 4 mstari wa 19. Piga hatua tena katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 4 na mstari ule wa 19. Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia. E nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Mtima wangu, mtima wangu. Unazungumzia moyo huu wa ndani, unazungumzia nafsi hiyo ambayo tumezungumza habari zake. Moyo wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo huu wa ndani, unazungumzia hii nafsi, ina uwezo kuumwa pia, ina uwezo kuhisi. Kwa hiyo moyo unaweza kuwa unaugua, na mara nyingi utasikia tusema nasikia maumivu moyoni ndani, lakini si moyo huu unaosukuma damu. Lakini mtu anasikia nasikia moyo unaniuma, sijui kuna nini, lakini moyo wangu unaniuma. Ni moyo ambao ikiwa kuna yasiyofaa yaliyoko ndani yake, huu moyo huwa unauma. Huu moyo unaweza ukapata maradhi. Huu moyo unaweza ukapata magonjwa. Na wakati mwingine hata mambo yanayotupata katika mwili unatokana na maradhi ya moyo huu wa ndani, kwamba kuna yasiyofaa ambayo yameujaza huu moyo. Na kwa sababu hiyo mtu ataonekana ni mgonjwa, mtu ataonekana ana udhaifu wa namna fulani, lakini kumbe tatizo liko moyoni. Mtu anaweza kuwa na vidonda vya tumbo, anaweza kuwa na mfadhaiko wa moyo, hizo wanazoita sio stress, sio vitu gani. Hayo ni maradhi ya moyo. Lakini kuna kuwa na sababu moyo huu ambao unapokea vitu vingi ambavyo vinaingia ndani yake kwa sababu ya mambo yale ambayo tunayasikia, tunayaona, mambo tunayotendewa. Hapa ndipo mtu huyu katika Yeremia akisema, mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu kwa sababu umesikia. Kwa hiyo mtu huyu kuna neno alilokuwa amelisikia, na neno lile ambalo alilisikia likaingia ndani ya moyo wake, ikawa ni sababu ya moyo huu kuugua. Kuugua. Kama nilivyotangulia kusema kwamba moyo huu unasikia, moyo huu unahisia, moyo huu unaweza kupatwa na madhara kwa sababu ni nafsi, mambo tunayosikia. Na hapa alikuwa amesikia sauti ya tarumbeta, na sauti ya tarumbeta hii tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na vita. E nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Kwa hiyo aliposikia ile tarumbeta na akajua kwamba ni sauti inayoashiria vita, moyoni huyu mtu akaanza kuumwa, akaanza kusikia maradhi. Naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu. Ndugu zangu, kila mtu anao huu moyo. Kila mwanadamu aliye hai anayo hii nafsi ambayo yenyewe inaathirika kutokana na mambo mbalimbali tunayokutana nayo nje katika maisha, na mambo yale mbalimbali ambayo sisi tunayaruhusu yaingie ndani ya moyo, kwa sababu Mungu anasema kule kwenye moyo ule wa ndani ndiko ziliko chemichemi za uzima.
Chemichemi za uzima. Uzima ambao unaonekana nje ya mtu kwamba mtu huyu ni mzima, ni mwenye afya, mtu huyu ni wa furaha, ana amani, au mtu huyu amehuzunika, amefadhaika, au huyu mtu anaonekana ni mtu ambaye anaugua au ana uchungu fulani, amefadhaishwa na mambo fulani. Chemichemi za uzima ziko ndani ya moyo wako. Chemichemi za furaha yako inategemea kilichomo ndani ya moyo wako. Chemichemi ya amani yako na maisha yako kwa ujumla, ningeweza kusema kwamba inategemea ndani ya huo moyo wa ndani. Ndani yake kuna nini katika moyo? Jambo gani ambalo umeliruhusu limeingia na kupata hifadhi, limefanya makazi ndani ya huo moyo wako? Uzima wa mtu, chemichemi yake iko ndani ya moyo. Angalia Mithali sura 14. Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 14 na mstari wa 30. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari ule wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Husuda ni ubovu wa mifupa. Maana yake ni nini? Moyo unatakiwa uwe mzima, uwe mkamilifu, usiokuwa na mambo yasiyofaa ndani yake, uwe mweupe, uwe safi. Lakini kwa mfano ukiruhusu husuda ikae ndani ya moyo wako, husuda inasababisha tatizo la mifupa. Ninakueleza mambo ya kweli. Oh, mifupa inauma, nasikia mifupa ina matatizo. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo kwamba lile uliloliruhusu lipate hifadhi ndani ya moyo wako wa ndani katika nafsi. Wenda umeruhusu husuda. Na Biblia inasema kwamba husuda kama husuda ni ubovu wa mifupa. Kwa hiyo chemichemi ya uzima, chemichemi ya afya, chemichemi ya mafanikio na baraka iko ndani ya moyo wako, ndani ya moyo. Kwa hiyo inategemea sana moyoni mwako ndani umehifadhi nini? Moyoni mwako ndani kuna nini? Ndio maana Mungu anazungumzia sana habari ya kuulinda moyo kuliko vitu vingine vyote ambavyo watu wanasumbuka kuvilinda. Mtu anasumbuka kulinda nyumba yake, mtu anasumbuka kulinda gari lake, kulinda familia yake, kulinda fedha zake na biashara yake. Watu wanasumbuka kulinda vitu vya thamani vinavyoonekana kwa macho, wasijue ya kwamba kama kuna cha thamani cha kukilinda kwa nguvu zako zote ni moyo wako. Nasema ni moyo wako. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4, Mithali 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo unalindwa. Moyo wako lazima ulinde. Unaweza ukawa unawalaumu watu, oh, unajua mimi sipendi watu wananionea, watu wanafanya nini. Kumbe tatizo liko ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Hauulindi moyo. Kila jambo unaliruhusu linaingia ndani ya moyo wako. Kila jambo unalipatia hifadhi ndani ya moyo wako. Usijue kwamba huko ndani ya moyo wako ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndani ya moyo wako ndiko kutokako chemichemi za uzima. Mahali popote pale penye chemichemi lazima palindwe.
Mahali popote pale penye chemichemi ya uzima lazima palindwe. Unaweza kuona jinsi ambavyo leo sehemu zile ambazo kuna chemichemi za maji, mahali penye chanzo cha maji, chemichemi za maji ambayo yanatiririka katika mito, na maji yale ndiyo ambayo watu yanawasaidia katika maisha yao na katika mambo mengi mbalimbali ya kila siku. Maji ya mito yanatokana na chemichemi. Ili chemichemi ile iwepo, lazima uhakikishe kwamba katika chemichemi ile mazingira yanayokuwepo pale, ule uoto wa asili, miti na vitu vingine vyote, lazima vile vitu vilindwe, visiguswe, ili ile chemichemi iendelee kuwa hai. Lakini leo chemichemi zingine zimekauka, sehemu zingine ambazo zilikuwa na mito ya maji imekauka leo kwa sababu watu wanazikata, wanakata, wanaharibu yale mazingira, wanakata miti, wanaharibu uoto wa asili. Matokeo yake chemichemi zinakauka kwa sababu yale mazingira yaliyokuwa yanasababisha chemichemi za maji kuwepo hayako tena leo. Katika maisha yako lazima ulinde chemichemi za moyo wako. Lazima uzilinde chemichemi za moyo wako. Usipofanya hivyo, ukauachilia moyo wako, ukauruhusu moyo wako kwamba lolote lile ambalo litatokea katika huo moyo wako na litokee, usielewe ya kwamba huko ndiko zitokako chemichemi za uzima, utakuwa umejiharibu mwenyewe. Ndio maana leo tuko mahali hapa kujifunza. Amen. Jinsi ambavyo ni muhimu sana kuulinda moyo wako. Mafanikio yako yatategemea na jinsi ambavyo moyo wako ulivyo. Baraka zako mbele za Bwana zitategemea na jinsi ambavyo moyo wako, jinsi unavyotunza, jinsi ulivyo. Moyo wako umejazwa na nini? Moyo wako umezungukwa na nini? Maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima, chemichemi za mafanikio, chemichemi za afya, ndiko kwenye chemichemi za baraka zako, kwenye moyo wako wewe mwenyewe. Huyo moyo wako ukishadhurika, huyo moyo wako ukishakuwa mbovu, mambo yako yote yataharibika. Yote yataharibika. Juhudi zako utakazokuwa unazifanya katika mwili haziwezi kukusaidia, kwa sababu ule ulio msingi, ule msingi wa maisha yako ambayo ni chemichemi ya moyo wako mwenyewe imekwisha kuharibika. Afya yako haiwezi kuwa imara, haiwezi kuwa imara. Itakuwa ni afya inayoyumbayumba, na unaweza kuwa ni mtu wa kutumia madawa kila siku, kila siku, magonjwa na hamahama, matatizo na hamahama, likitoka hili limekuja lile. Shida iko kwenye chemichemi za moyo wako, chemichemi za moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sijui kama neno hili umelitafakari na ukaweza kuelewa uzito wake, maana hili ni neno la Bwana, hili sio neno la mtu, ni neno la Mungu. Amen. Ikiwa Mungu amesema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana yake ni nini? Nisizilinde mali zangu kuliko ninavyoulinda moyo wangu. Nisilinde vitu vyangu kuliko moyo wangu. Nisizilinde fedha kuliko moyo. Huko ndiko kutokako chemichemi za uzima, za uzima. Moyo ukishaharibiwa, ndugu yangu, umekwisha. Moyo wako ukishaharibika ukawa mbovu, ni vigumu kuyaona mema ya nchi katika maisha yako. Na unaweza ukahangaika sana, unatafuta tatizo, unaweza ukajikuta umeenda kwa waganga, umekwenda kila mahali, lakini kumbe tatizo liko wapi? Liko wapi? Liko ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Ndio maana katika maandiko Mungu akasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kuliko yote uyalindayo. Huko ndiko kwenye chemichemi, chanzo cha kila jambo ambalo unalihitaji lililo jema inategemea na moyo wako. Sijui kama unajua, sijui kama unaelewa. Unatafuta mafanikio maishani mwako, inategemea na moyo wako.
Unatafuta furaha na amani, yani wewe uwe mtu ambaye umejaa furaha, wewe unatafuta uwe mtu wa amani. Inaanzia moyoni mwako mwenyewe. Furaha huwa haitoki nje, furaha inatoka ndani. Amani huwa haitoki nje, amani inatoka ndani. Oh, unatafuta mafanikio, mafanikio, unahangaika, unakwenda kila mahali, unatafuta mafanikio, mafanikio hayapatikani. Mafanikio yanaanzia moyoni mwako. Moyo wako kama hujafanikiwa ndani, huwezi kufanikiwa nje. Yaani mimi nashangaa watu hawanipendi, yaani watu, inategemea chemichemi ndani ya moyo wako. Kama hakuna chemichemi ya upendo katika moyo wako, usitegemee upendo wa kutoka nje. Upendo unaanzia ndani. Mafanikio yanaanzia ndani. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Hiyo ndiyo kanuni ya kiroho. Chemichemi ya uzima inatokea ndani yako. Yeremia sura la 4 mstari wa 18. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 4 na mstari ule wa 18. Yeremia 4:18. Njia yako na matendo yako yamekupatia haya, huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika, unafikiria hata moyo wako. Njia yako, matendo yako, sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Njia zako wewe mwenyewe, matendo yako wewe mwenyewe yamekupatia haya, ndiyo yaliyokufikisha hapo. Maana njia zako na matendo yako chanzo chake ni moyo wako, yanatoka moyoni, yanaanzia moyoni. Njia za mtu zinaanzia moyoni mwake. Matendo ya mtu yamtokayo mtu ni yale yaujazayo nini? Moyo wake. Kwa hiyo njia yako na matendo yako yamekupatia haya, huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika, unafikiria hata moyo wako. Kwa hiyo moyo wako unategemea sana na njia zako, matendo yako, yote yale ambayo unayaendea, tabia yako, maneno yako unayozungumza, watu wale ambao unahusiana nao, mambo yale unayoyatenda, hayo yote ndiyo ambayo yatafikiria moyo wako. Hayo ndiyo ambayo yatafikiria moyo wako, kwa sababu yale yaliyomo ndani ya moyo, yale yanayopata hifadhi ndani ya moyo, yale yanayoingia na kukaa ndani ya moyo, ndiyo baadaye yanayodhihirika katika maisha yetu. Zaburi ya 38 mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi ya 38 mstari wa 7 mpaka wa 8. Tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo mtu huyu anavyosikia kuugua mwilini mwake, lakini chanzo chake ni moyo wake. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Moyo wake umefadhaika. Kwa sababu moyo wake umefadhaika, inategemea umefadhaika kwa kiwango gani. Mtu anaweza kufadhaika hata kufa. Sijui kama unajua. Sijui kama unajua kwamba mtu anaweza kufa kwa sababu ya fadhaa. Kwa sababu Amefadhaika mpaka moyo wake umeishia. Na namna hiyo mtu huyo anakufa kabisa. Fadhaa ya moyo inasababisha magonjwa na matatizo mengine mengi, mpaka magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo, ukifuatilia mtu anapimwa hiki na kile, mwingine ambao hujapumzika, unatakiwa uwe na muda wa kupumzika, unafanya sana kazi na nini, lakini kumbe ni fadhaa. Yako mambo ambayo anakabiliana nayo au yaliyompata ambayo yamesababisha fadhaa ya moyo, na mambo yale yamepata nafasi katika moyo wake, yamepata hifadhi na maskani, sasa yanamtesa huyu mtu hata kusababisha maradhi mbalimbali. Kwa hiyo sasa mtu anasikia kiuno kinauma, anasikia tatizo hili ambalo limekuja katika mwili wake, anasikia homa, anajisikia vibaya vibaya, hauelewi vizuri mwili wake kumetokea nini. Mtu anadhoofika, nimedhoofika kwa fadhaa ya moyo. Sasa huu moyo tunaozungumzia, ndani iko nafasi ambayo inaruhusu vitu kukaa humo, vitu kuhifadhiwa humo, kumbukumbu mbalimbali zikakaa humo. Na ni wewe mwenyewe ambaye una uamuzi wa kuhifadhi hicho kilichohifadhika au kutokuhifadhi kile ambacho hupendi kipate hifadhi. Maisha yetu ya kila siku tunakutana na mambo mengi sana. Tunakutana na hizo zinazoitwa changamoto au ni matatizo. Tunakutana na mambo yanayoumiza maishani, yanayotuumiza, mambo ambayo yanatujeruhi kwa namna nyingi mbalimbali katika maisha yetu. Hayo yote huwa yanaingia ndani ya moyo, mema na yaliyo mabaya. Wewe ndio mwenye uamuzi, kitu gani kipate hifadhi ndani ya moyo wako, kitu gani kisipate hifadhi ndani ya moyo wako. Wewe ndiye ambaye unaamua. Akili yako na uelewa wako ndio ambao utaamua kitu gani kikae ndani ya moyo wako. Lakini ilivyo ni kwamba mabaya mengi ndiyo yanayopata nafasi ndani ya mioyo yetu. Na namna hiyo watu wengi mioyo yao inakuwa imefadhaika. Chemichemi ya uzima inakuwa imeingiliwa na matatizo na hifadhi ya mambo mengi ambayo si mazuri, na kusababisha moyo kuwa mbovu. Na matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Matatizo, changamoto, shida mbalimbali, magonjwa, dhiki, adha. Hata Yesu mwenyewe alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo yote ni sehemu ya maisha. Lakini sasa yako mambo mengine ambayo mtu anashindwa kuyahimili, mambo yanayoumiza, mambo yanayojeruhi, yanayosababisha moyo kuvuja damu. Hata sasa mtu akachukua hayo na kuyahifadhi ndani ya moyo wake, akaishi nayo kwa miaka yake yote inayofuata. Tutakuwa tumekutana na matatizo labda katika malezi tuliyokulia, walezi wetu, wazazi wetu. Wakati mwingine tumefiwa na wazazi, tumekuwa ni watoto yatima, tumekuwa bila baba, bila mama. Uzoefu ule ambao tumekuwa nao tangu tulipokuwa watoto wadogo, tukakosa kuwa na baba, kuwa na mama, jambo lile linamfanya huyu mtu Wengine wana baba, watoto wengine wana mama. Hilo tu linamfanya huyu, hata kama hakuna anachokosa katika maisha yake, analelewa vizuri, anasoma vizuri, wako ndugu ambao wanamtunza, wanamlipia ada na kila kitu, lakini bado kwa sababu tu baba hayuko, mama hayuko, huyu mtu anapatwa na fadhaa kwa sababu ni yatima. Na fadhaa hii inapata nafasi ndani ya moyo wake, inapata maskani na makao. Na bado kuna sauti zinamwambia kwamba kama baba angekuwepo, kama mama angekuwepo, wewe usingekuwa hivi. Upo hivi ulivyo kwa sababu huna wazazi. Wakati mwingine sio kweli. Lakini zile zinakuwa ni sauti ambazo zinakuja ili kukufanya wewe moyo wako usiwe mzima. Na tayari jambo hilo linaanza kukufadhaisha. Hivyo chochote kile ambacho unakutana nacho maishani, wasema mimi ni kwa sababu baba hayuko, mimi ni kwa sababu mama hayuko, mimi ni kwa sababu sina wazazi. Mtu huyu anakuwa na fadhaa. Na kumbuka, fadhaa namna hiyo moyoni inafungua mlango wa adui kukutumikisha na kukuonea. Maana tayari tunatengeneza vichaka ndani ya mioyo yetu. Tunatengeneza vichaka ambavyo wadudu na wanyama wabaya wataingia ndani yake. Vichaka. Kuna kuwa na kichaka moyoni mwako. Kwa hiyo kichaka hichi sasa pepo wanaanza kuingia, wanakaa humo. Kwa sababu umeruhusu jambo hili likae moyoni na haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Kukaa na neno hilo moyoni mwako haitakusaidia lolote zaidi ya kufanya moyo wako uwe mgonjwa, zaidi ya kutengeneza kichaka katika moyo wako, zaidi ya kukufanya upate maradhi ya moyo. Watu wengi wameathirika katika eneo hilo. Huyu mwingine amefiwa labda na mume, amefiwa na mke, amefiwa na ndugu wa karibu sana, mlezi, mtu uliokuwa unamtegemea. Baada ya msiba huo umesababisha fadhaa kubwa ambayo huyu mtu ameiruhusu hiyo fadhaa ikakae kwenye chemichemi za uzima katika moyo wake. Na hii fadhaa inapokwenda kukaa katika chemichemi ya uzima, tayari ule uzima hauwezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Shida zinaanza, magonjwa yanaanza, mfadhaiko wa moyo unakuja, maana moyo umejawa na fadhaa. Oh, yani mimi nimefiwa. Ni kweli tunapopata misiba kuna kuwa na fadhaa, lakini fadhaa ile inakuwa ni ya kitambo kidogo tu, huwa haiendelei maisha yote. Lakini fadhaa ninayozungumzia hapa ni ile ambayo inakuwa ya kudumu, inakaa ndani ya moyo wa mtu na inapata nafasi kwenye vilindi na chemichemi za moyo. Huyu mtu tayari anaanza kudhoofika, huyu mtu tayari anaanza kuwa na hali fulani ya matatizo na fadhaa na maradhi ya moyo. Na sababu ni hiyo kwamba ule msiba uliotokea, ile fadhaa ameiruhusu na kuipa makazi na makao kwenye chemichemi za moyo wake. Sasa lazima utapata madhara, utapata madhara. Na miaka imepita, lakini bado mtu bado anazungumzia tu habari ya msiba wa kufiwa na mtu miaka 5, 6, 7 iliyopita, anaendelea mpaka leo, analalamika, ananung'unika, yani yule mtu angekuwepo. Huko ni kumtumainia mwanadamu, na amtumainie mwanadamu, Biblia inasema kwamba mtu huyo amefanya nini? Amelaaniwa. Amelaaniwa. Fadhaa zitakuwepo, lakini usiziruhusu zipate makao na kufanya makazi kwenye chemichemi zako za uzima ndani ya moyo wako. Itakuletea shida kubwa sana katika maisha yako. Umetelekezwa na mume, mume amekutelekeza na watoto, mume amekutelekeza, au ni mchumba huyu umekuwa naye, imefika mahali fulani amekutelekeza, Alafu ameenda kupata mchumba mwingine, ameolewa au ameoa. Tayari mtu huyo analichukua jambo hilo zima zima, anajitwika hilo zima zima, analivaa, anaenda kuliweka kwenye moyo wake, linaenda kukaa kwenye chemichemi yake ya uzima ndani ya moyo. Utapata shida sana, utaugua magonjwa ambayo hayako, utapata matatizo ambayo hayako, utapata uvamizi na nguvu za giza na mapepo. Na tunashangaa mtu huyu tunamwombea kila wakati, anafunguka, lakini baada ya hapo limerudi. Kila akihudumiwa namna hii, mtu huyu anakaa sawa, siku chache amerudi. Wewe hebu ziangalie vizuri chemichemi za uzima katika moyo wako. Fanya uchunguzi vizuri ndani ya moyo wako, katika chemichemi zako. Ni nini kimepata hifadhi huko? Umekiweka jambo gani? Umeliweka huko? Umehifadhi nini? Oh, unajua mimi jambo lile yani limeniletea uchungu, yani mpaka sasa hivi hata nikilala usiku yani nashangaa njozi zinakuja, yani kuna vitu vya kunitishatisha vinakuja nini. Ndio unaendelea kuteseka, unaendelea kutishika, unaendelea kupata shida juu ya jambo hilo, kwa sababu limepata nafasi kwenye moyo wako na umelipatia nafasi kwenye chemichemi ya uzima, limeenda kukaa hapo hilo tatizo. Moyo wako unakuwa ni mbovu, moyo wako unakuwa ni mgonjwa, unakuwa na maradhi ya moyo. Huwezi kuona mafanikio, utahangaika usiku na mchana. Oh, yani mimi siku na balaa gani? Yani siku na nuksi gani? Sijui ni nani aliyeniloga. Hakuna aliyekuloga. Leo nataka uzichunguze vizuri chemichemi za uzima katika moyo wako, katika jina la Yesu. Hakuna aliyekuloga mwanamke, hakuna aliyekuroga mwanamume. Umehifadhi nini ndani ya moyo wako katika chemichemi za uzima? Maana Biblia inasema kwamba ulinde sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu huko ndiko kutokako chemichemi za nini? Chemichemi za nini? Chemichemi za uzima. Unaenda kuziba chemichemi za uzima, unategemea nini? Unauchukua uchungu, unakwenda kuubandika kwenye moyo wako, pa! Unaenda kuziba kwenye chemichemi za uzima, unatarajia baada ya hapo utapokea nini? Oh, yani mimi mtu yule aliniumiza sana, yani uchungu yani nasikia huku ndani huku, yani moto unawaka kila nikiwaza hivi, yani nasikia moyo unalipuka pa. Wewe utakufa, utakufa, na ukifa si basi watu bakia, maisha yanaendelea. Lakini ni wewe mwenyewe umeruhusu uchungu huo ukae ndani ya chemichemi ya moyo wako. Nasema hivi, huo uchungu leo uondoke, huo uchungu leo uondoke. Yaani mimi tangu Januari mwaka unakwisha, yani hakuna lolote naloliona, ninashangaa sana, yani sijui nimeomba. Kama kuna cha kuombea, kwanza uombee moyo wako uwe mzima. Kwanza uombee moyo wako uwe mzima. Kwanza leo uombee moyo wako uwe mzima. Maana huko ndiko kwenye chemichemi za nini? Kwenye chemichemi za nini? Sasa wengi tumeziharibu chemichemi hizo za uzima. Usidhani ya kwamba tunaweza tukapokea kitu. Tabia zetu za kila siku zinasababisha mioyo yetu iwe na maradhi, mioyo yetu iwe inaugua kila siku. Wewe kila siku ni magomvi tu, kila siku ni magomvi tu, hakuna amani, kila siku ni magomvi tu. Mke wangu, mume wangu, ni ukorofi, ukorofi usiokuwa na mwisho, usiokwisha. Namna hiyo unaudhuru moyo wako kule kwenye vilindi vya chemichemi ya uzima, kunapata madhara, kunakaukiwa. Chemichemi ya uzima ikishakauka, ndugu yangu, hata nuru yako inapotea, nuru yako nje inapotea. Unaonekana kama mtu unayeumwa, hauumwi, kama mtu ambaye sio shida gani haiko. Kumbe chemichemi ya uzima katika moyo wako imekauka.
Leo tunataka chemichemi za uzima zianze kububujika. Leo chemichemi za uzima zibubujike, zikububujikie uzima wako katika jina la Yesu. Mtu yunamwangalia hana amani, wakati wote sura yake imekunjamana tu, wakati wote akikaa tu. Wewe unaumwa? Hapana, siumwi. Kuna nini? Hamna kitu. Sema vizuri tushirikishane mpendwa. Kuna jambo gani? Hakuna. Hili jambo analolisonya sonya ni kweli hakumbuki kuna nini, ndicho kinachoujaza moyo wake. Kuna maumivu katika moyo wake, wala sio ya leo wala sio ya jana, ni mambo ya zamani sana, lakini yalipata nafasi, yamekwenda kukaa katika chemichemi ndani ya moyo wake. Sasa hayo ndiyo ya ujazayo moyo na ndiyo ya mtokayo. Huwezi kustawi namna hiyo, huwezi kustawi. Mapepo yatakuja kukaa hapo, maana umetengeneza kichaka. Umetengeneza kichaka cha mapepo na nguvu za giza. Kwa hivyo watakuja, watakaa hapo, watakuja watakutumikisha hapo, hata uombewe maradufu. Unacho kichaka wewe mwenyewe umekitengeneza, na hayo ndiyo utakayoyaishi. Leo tunataka tuviteketeze hivyo vichaka katika jina la Yesu. Leo tunataka kuifanya mioyo yetu iwe safi, mioyo iliyo meupe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Yani mimi mwaka unakwisha, yani sina furaha kabisa. Mwaka unakwisha, sina amani yoyote. Mimi hata nikiona watu wengine wanafurahi, mimi nashangaa wanafurahi nini? Wengine wanacheka, mimi sioni hata wanacheka nini. Unamuuliza tatizo lako hasa ni nini? Hata sielewi. Wala sielewi, yani sina amani tu. Sina amani, yani sisikii amani, sisikii furaha. Wewe chemichemi kule ndani ya moyo wako tayari imeshadhurika, imeshapata maradhi. Hutaona amani, hutaona furaha moyoni mwako mpaka itakapofanyika operation maalum ndani ya huo moyo wako, ile chemichemi ikaanza kububujikia tena uzima. Na leo iko operation hapa, leo utafanyia operation hapa, leo utafanyia operation hapa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mume na mke hakuna furaha, hakuna amani, hakuna kuchekeana hata siku moja, hakuna hata kufuatana hivi barabarani hivi mkawa mnaongea, watu kusema hey, tunamwona fulani yule na mkewe, si wanaenda wapi? Watu wakawajadili jadili kidogo, kwa sababu unawaona. Hakuna. Na haiwezekani. Ukiuliza haiwezekani. Yule mume nifuatane naye mimi, hiyo siku mvua itanyesha. Kuna shida namna hiyo, lazima kutakuwa na maradhi. Maradhi hayawezi kukuacha kwa sababu chemichemi ndani ya moyo wako imekosa ulinzi, hivyo umeruhusu kuna mambo yameenda kukalia hapo kwenye moyo. Kwenye moyo, amani utaipataje? Oh, mimi nasema hivi, amani inaanzia ndani moyoni. Furaha inaanzia ndani moyoni. Hata kama una pesa, hata kama una chakula, unayo amani ya Kristo ndani yako. Unayo amani ya Kristo ndani yako. Hiyo haitokani na pesa, hiyo haitokani na chochote kile. Ni amani inayotokana na chemichemi, chemichemi ndani ya moyo wako. Ile chemichemi inabubujikia uzima na amani na furaha katika jina la Yesu. Kama huna hiyo, unatafuta amani feki, unatafuta furaha feki. Furaha ya kweli inaanzia moyoni mwako. Amani ya kweli inaanzia moyoni mwako. Mafanikio ya kweli yanaanzia moyoni mwako. Baraka za kweli zinaanzia kwenye moyo mweupe, moyo ulio safi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa kama nilivyosema kwamba kuna kudhurika kunakotokana na mambo yanayofanyika kila siku ambayo haiepukiki. Haiepukiki. Mtu huyu ni mkorofi kwenye ndoa. Hata ukizungumza naye, hata ukinena naye, hata vikao vingine vimefanyika kujaribu kufanya muweze kukaa kwa amani na nini, lakini kuna mtu mkorofi katikati ya hao wawili. Usikubali huyo mkorofi au najisi moyo wako. Usikubali huyo mkorofi au haribu moyo wako. Usikubali huyo mkorofi aharibu chemichemi ya uzima katika moyo wako, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ukigundua kwamba kuna tatizo kwa huyu mwenzangu, huyu mwenzangu amekuwa ni shida, yeye ndiye ambaye analeta makwazo, yeye ndiye magomvi yaishi, mdomo mrefu, maneno mengi, na matokeo yake anakufanya wewe moyo wake udhurike, moyo wako udhurike. Ni bora kumwepuka mtu namna hiyo. Ndio maana usiwe mtu wa kusema sema sana maneno na kujibizana jibizana sana na kutaka kushinda kwenye, unaudhuru moyo wako mwenyewe, unaunajisi moyo wako mwenyewe, unasababisha magonjwa ndani ya moyo wako mwenyewe, unatengeneza vichaka ambavyo baadaye vitasababisha uvamizi na mapepo yatakuja na magonjwa na nini. Unaenda hospitali kila siku, unatibiwa kila siku, hakuna dawa inayofanya kazi, kwa sababu ugonjwa wenyewe uko kwenye chemichemi ya moyo. Ugonjwa wenyewe uko ndani ya chemichemi ya moyo. Huko ndiko kunakotakiwa kufanyia operation. Na leo iko operation hapa. Leo iko operation hapa. Mtu huyu ambaye mlikosana katika mambo fulani, marafiki au ndugu wa karibu, mkakorofishana, mkakosana. Ukitaka moyo wako usipate madhara, ukitaka kuulinda moyo wako usipate madhara, uwe mtu mwepesi wa kusamehe. Wewe samehe tu. Kwa sababu ukisamehe lile jambo unalifuta moyoni, halikusumbui wala halikai wala halifanyi nini, unalitupa nje katika jina la Yesu. Huko kunaitwa kusamehe bure. Unajua maana kusamehe bure? Kusamehe bure maana yake ni kwamba yule mtu hajaja kwako akakupigia magoti, oh ndugu yangu mimi nimekukosea, unajua mimi nilifanya hivi na hivi, naomba unisamehe. Ngoja nikafikirie nitakujibu. Huko sio kusamehe bure. Kusamehe bure ni kule ambako mtu anasamehe kwa ajili ya kuulinda moyo wake, kwa ajili ya kuulinda moyo wake. Moyo wako usipate madhara, moyo wako usipate majeraha, moyo wako usije ukadhurika, usije ukatengeneza kioto, mapepo yakaja kakaa hapo. Wewe unasamehe bure katika jina la Yesu. Yesu alisamehe bure. Unajua kwa nini Yesu alisamehe bure? Kama Yesu asingalisamehe bure, maana yake kwamba jambo lile lingeendelea kumtesa, na wakati huo alikuwa karibu anakufa. Akaona kabisa kwamba hapa kinachotafutwa ni kujeruhi moyo wake, kujeruhi moyo wake, kumfanya awe na uchungu. Na yule alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuwa na dhambi ile. Kwa hiyo adui alikuwa anatafuta kwamba ikiwezekana apandikize uchungu ndani ya moyo wa Yesu, apandikize roho za kisasi kwa Yesu, ikiwezekana Yesu atamke maneno mabaya pale, awatamkie wale waliokuwa wanampiga pale na kumsulubisha. Sivyo ilivyokuwa. Yesu, unakumbuka maneno aliyonena? Akasema, Bwana uwasamehe watu hawa, maana hawajui walitendalo. Anawasamehe wakati wanaendelea kumsulubisha na wanasema mpaka afe. Yeye akawasamehe bure. Hata ukimua amekwisha kuwasamehe bure. Hana neno lolote kabisa juu ya watu wale. Yuko mwenye moyo mweupe, mwenye moyo safi, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya pale akapaa kwenda mbinguni kwa Baba yake katika jina la Yesu. Hakuwa mwenye dhambi. Unakumbuka Stefano? Stefano na yeye akawa anapigwa kwa mawe, wanampiga kwa mawe, wanampiga kwa mawe. Akasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakasema na kufuru huyu, wakaendelea kumpiga, wakaendelea kumpiga. Akasema Baba, wasamehe hawa watu, wasamehe. Vile vile kama Yesu akawasamehe bure, ili jambo lile lisipate nafasi kwenye moyo wake, likaunajisi moyo wake. Na wakati wake wa kuondoka ulikuwa umefika, hakutaka afe Ni mwenye dhambi, ana uchungu ndani, hajasamehe watu, amewashikilia watu, ameshikilia mambo yao, ana roho za kisasi, sijui kuna chuki huko ndani na nini. Akasamehe bure. Leo samehe bure. Leo usamehe bure. Leo usamehe bure katika jina la Yesu. Amen. Huo ni uponyaji ndugu yangu. Unaweza kuwa unakuja hapo unatafuta uponyaji. Yesu niponye. Bwana niponye. Maana mimi na matatizo. Mimi kumbe kuna kichaka ndani ya nini? Ndani ya nini? Ndani ya moyo wako mwenyewe. Umezizuia zile chemichemi za uzima, na namna hiyo hatuwezi kuona mema yoyote. Luka sura 6 mstari 45. Luka 6:45. Luka sura 6 mstari ule wa 45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Kuna hazina katika moyo wako. Hapa tunasoma habari za hazina njema ndani ya moyo wa mtu, na tena kuna hazina mbaya ndani ya mtu. Jihoji mwenyewe, ndani yako kuna hazina gani? Kuna hazina ya aina gani umehifadhi ndani?
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.